Okay, Simba Pro kama kawaida tunakuletea updates zinazohusiana na Simba. Dullah Hassan katika kupita katika dimba la Benjamin Mkapa kuangalia mazoezi ya mwisho ya Simba kabla ya mchezo dhidi ya Al-Ahly, nimefanikiwa kukutana na head of scout au chief of scout wa Simba Sports Club Bana Mels Da, ambaye yeye yupo katika dimba hili na yeye kwa ajili ya kuangalia mazoezi. Of course nitamuuliza maswali machache ikiwemo nitamuuliza je, anaridhishwa na performance ambayo Simba wamekuwa wakiionyesha currently kwenye michuano ya kimataifa. Of course Mr. Mels, we have seen Simba in group stage performing very well, the most team the team with the most goals in the group stage, but also it conceded only two goals.
Bila shaka Mr. Mels, umeona jinsi gani ambavyo Simba imeperform vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi lakini pia imeruhusu mabao mawili pekee.
Are you satisfied with how Simba Sports Club played in the group stage of the Champions League this year?
Je, performance yake imekuridhisha katika michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu?
Yeah, sure. At the beginning it was a little bit tough in the group, but yeah, we managed to go again to the quarterfinals, so that's the most important thing.
Hakika michuano ilikuwa migumu kidogo kwa upande wa Simba mwanzoni wakati tunaanza, lakini jambo la kushukuru ni kwamba tumeweza kuvuka hatua inayofuata, lakini hata mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy tulivyoshinda kwa mabao 6-0 imeweza kuwapa morali wachezaji wetu.
And also in the last game, we gave some confidence, I guess, for the 6-0 against the Galaxy.
According to how Simba plays, do you see there is any chance of Simba to progress in the semi-final of the CAF Champions League?
Kulingana na timu ambavyo jinsi ambavyo Simba inacheza, wewe kwa upande wako unaona kuna nafasi yoyote ya Simba kuweza kusonga katika hatua inayofuata, yani kulingana na jinsi ambavyo timu inazuia, inavyoshambulia, kimbinu kwa ujumla wake?
According to how Simba plays, according to how it defends, how it attacks, and overall tactical, how do you see? Do we have any chance of proceeding to the semi-final?
Now we have chance against Al Ahly.
Tulikuwa na nafasi dhidi ya Al-Ahly katika mchezo wa African Football League.
Last time in the African Football League, we played two times, draw against them.
Tumecheza nao mara mbili na tumeweza kutoa sare mara mbili, na tulikuwa na nafasi ya kusonga katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya African Football League vile vile.
We had a chance to continue to the semi-finals of the African Football League also.
Hivyo nadhani tunayo nafasi kesho, lakini wiki ijayo vile vile kuweza kupata ushindi dhidi yao.
So I think tomorrow or next week we have also our chances to win against them. But you have to be concentrated against Al Ahly because it's a big team.
Lakini unapocheza na Al-Ahly lazima uwe makini nayo kwa sababu ni timu kubwa, na pindi wanapopata nafasi mara nyingi hubadilisha nafasi kuwa goli.
When they get a chance, it's mostly always a goal.
Hivyo tunapaswa kujitoa na kuwa makini, na katika mchezo wa kesho hakutakiwi kufanyika makosa ya mtu mmoja mmoja.
So we have to be concentrated and play with full commitment, and no space for personal mistakes tomorrow.
Yeah, okay. And how do you rate the opponent, Al Ahly?
Na unamzungumziaje mpinzani wetu ambaye ni klabu ya Al-Ahly?
Do you think maybe tactically defend or
Ni timu ya aina gani kwa jinsi ambavyo umeona jinsi gani wanavyocheza? Kwa kifupi unamzungumziaje Al-Ahly?
How do you rate the team, the opponent?
Last game in the league, I analyzed them.
Mchezo wao wa mwisho kwenye ligi nimewatizama, walipoteza kwa mabao 4-2.
They lost 4-3.
Walikuwa na mapungufu kidogo katika eneo la ulinzi.
And yeah, they had some weaknesses in the defense, but yeah, they conceded 4 goals in the league.
Na ndio waliweza kuruhusu mabao 4 katika ligi.
So yeah, they have some things but we can with them.
Na walikuwa na madhaifu mengi ambayo walijitokeza na tunaweza tukayaonyesha kesho.
And hopefully we can show it tomorrow.
Na udhaifu mwingine ni kwamba katika mchezo wa kesho watawakosa wachezaji wao watano, wachezaji wanne watano hivi.
That we again especially they will miss 5 players tomorrow, 4 or 5 players.
Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
I think we have chances to get a good result tomorrow.
And people are blaming about the transfer that Simba Sports Club are trying to bring the recruitment of players like Freddie Michael and Pa Omar Jobe.
Mashabiki wengi wamekuwa wakilaumu kuhusiana na sajili ambazo zimekuwa zikifanywa katika klabu ya Simba. Hapa nazungumzia wachezaji kama Freddy Michael pamoja na Pa Omar Jobe.
They are in very strong, they are not very strong in aerial like their strength.
Na wengi wao wamefika mbali zaidi na kusema kwamba wachezaji hawa sio level ya kucheza katika kikosi cha Simba. Je, wewe umeweza kupitia na kuona hizi comments ambazo mashabiki wamekuwa wakizitoa juu ya usajili?
People think they are not the level to play Simba. Have you seen this post or have you saw the comments?
Surely you get some information about some sources, but yeah, I keep it always internal about players.
Bila shaka nimekuwa nikipokea maoni tofauti tofauti, lakini mara nyingi huwa mimi naweka kama mambo ya ndani. Na kwa sababu Baleke alikuwa anaondoka, kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuleta mshambuliaji mpya.
I think Baleke was leaving, so we needed another striker, and Phiri was also leaving, so we had to sign new players, and it was quite late in the transfer window that we signed the players.
Lakini vile vile Phiri alikuwa anaondoka, kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya kuweza kupata wachezaji wapya. Na kwa bahati mbaya ni kwamba tuliweza kufanya maingizo mapya mwishoni kabisa mwa dirisha la usajili.
But let's see. I hope every supporter will show
Lakini acha tuone, naamini kila mshabiki ataonyesha sapoti kubwa kwa kila mchezaji wa Simba.
their support to every player.
Lakini ni matumaini yangu kwamba kila mtu ataweza kupata kinachostahili kesho.
And hopefully everyone will get their level tomorrow.
Okay, thank you very much Mr. Mels and thank for your time. Okay, wa Simba Sports Club ameongea mambo mengi, amezungumzia kuhusu kiwango cha mshambuliaji Pa Omar Jobe pamoja na Freddy Michael Koublan, na naamini kwamba mashabiki wanatakiwa wawape muda wachezaji waweze kuonyesha kile ambacho wako nacho, lakini amegusia pia jinsi ambavyo mchezo utakavyokuwa dhidi ya Al-Ahly na kutuambia kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa Simba, lakini kwa Al-Ahly kwa sababu Al-Ahly nao wana timu bora. Kwa hiyo mimi ni Dullah Hassan ambaye nimekuwa nikikuletea updates hizi na kukumbusha unaweza kujiunga kwenye group letu la Simba Pro. Nitafute kwa namba 0626629644 ili uweze kujumuishwa kwenye group letu, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.